Tukana wakaniona mimi mpumbavu. Mwisho wa siku havikutokea nilivyoongea. Mimi maneno yangu hayadondoki kwenye mchanga. Na Mazembe nao. Ina maana Yanga akienda na MC Alger kule, Yanga kule lazima atafungwa.
Hiyo wataka wasitaki lazima.
Umeelewa? Wakishafungwa kule maana yake washapoteza mechi mbili. Sasa uwe na uwezo kama aliokuwa nao Simba na ukubwa. Uende ukashinde ugenini, nyumbani na ugenini mechi zote mbili. Ugeuze nayo umpige nje ndani. Ambayo hii mwaka jana ilimshinda kwa nani? Kwa Medeama. Yanga alitakiwa mwaka jana amfunge Medeama nje ndani. Yanga akashindwa. Umeelewa? Akatoa kule sare akaja hapa ndo akamfunga Medeama goli ngapi? 3. Umeelewa? Sasa TP Mazembe ndo anageuza na Yanga nje ndani. Yaani unacheza naye hapa, unapanda naye ndege, unaenda kumalizana naye kwao. TP Mazembe ambaye kashajeruhiwa tayari, ametoa sare na MC Alger nyumbani kwake.
Anakuja kama nyuki aliyejeruhiwa.
Umeelewa? Je, wewe unaona hii kuna urahisi hapa? Ndio maana nakwambia msimu huu Yanga kuingia, akiingia robo, basi Yanga mimi nampeleka nusu.
Tinga tu robo.
Akitinga robo mimi nampeleka nusu. Kundi lake ni gumu kwa sababu wanamjua. Mazembe anamjua Yanga na ana hasira naye. Alafu ni mechi ya kisasi. Huwezi kujua kwanza kwa nini Mazembe mpaka kapangiwa na Yanga, kuna kitu gani? Inawezekana kwa Katumbi kaomba bwana ujamaa alitupiga nje ndani nilikuwa sipo.
Anataka
Sasa nimerudi, hebu nipangieni naye nimwangalie. Kama Simba na National. Unakumbuka Simba na National AS Vita na nani? Na J Saula.
ile mnakula tano zile.
Ehe.
Nakumbuka
National kuamini kwamba Simba ametufungaje? Katufungaje goli moja Simba? Ile National ilikuwa haijafungwa mechi hata moja barani Afrika. Wanakuja kufungwa na Simba 1-0 goli la Kagere. Wakaomba wapangiwe tena na Simba. Tukapangiwa tena National AS Vita na AS Vita naye kuamini. Kwa nini Simba anizuie mimi nisende robo? Tuingie naye humo. Tukapangiwa AS Vita, tukapangiwa na National, akatoka US nani, akatoka J Saula, akaingia nani? El Merreikh ya Sudan. Simba akawaambia nyinyi wajinga, sasa ngoja niwaonyeshe. Akaongoza na kundi lenyewe na pointi 13. Akafuzu akiwa na mechi 4. Yaani mechi 4 Simba ameshafuzu. National ndo anyosha mikono anasema yeye kweli Simba bora. Na CAF anasema kweli Simba bora. Ndo tunapewa ufunguzi wa nini wa mashindano ya African Football League kutokana na ubora wetu. Sasa Mazembe naye anataka amwangalie Yanga. Kweli Yanga amenifunga nje ndani. Mazembe ni mkubwa, ana mataji 5 na shirikisho mawili. Ana makombe 7. Anataka angalie Yanga amempigaje nje ndani. Sasa ataweza kumpiga kama kwenye shirikisho? Mazembe huyu ndo yule. Si umeelewa? Kwa mtihani wa Yanga huko kwa Mazembe, ampige Mazembe nje ndani ndo akae sawa, kwa sababu mimi naamini mpaka anarudi Algeria Yanga hana point. Na anaweza asiwe na goli akifanya masiara.
mechi mbili no goals no point.
Ehe, ndo ile scenario ile ya Simba ile. Ndio maana nakwambia anachofanya Simba Yanga lazima aje afanye. Yanga huwa wanamchekaga Simba anapofanya matukio kama haya. Hawajui kwamba huku ni mapangoni, unataka you must have a torch kwa ajili ya kukumulikia. Simba walipoteza tochi ambayo ni Robertinho mapangoni, Yanga nao wamekuja kupoteza tochi ambayo ni Gamondi. Waliwacheka Simba, oh, mnamfukuza kocha kwa sababu tumwafunga, sijui nini, sijui kitu gani. Umeona? Mwaka huu nao alichokifanya Simba nao wamerudia kile kile. Scenario ya kufungwa mechi mbili mfululizo za klabu bingwa waliwacheka Simba. Tumepigwa na Ulaya tukaja tukapigwa Dar es Salaam. Wakawacheka Simba, Simba akajitutumua, akajipanga, akafuzu. Sasa na wao kimwarudia kile kile. Mimi nina uhakika Algeria Yanga atoki. MC Alger. Si umeelewa?
Natoka.
Sababu wale jamaa kwenye ligi yao wako vizuri. Na nadhani ndio wanaongoza ligi au wanashika nafasi ya pili au ya tatu. Wako kwenye tatu bora. Na wana kikosi bora. Kwa akipigwa na kule, tafsiri yake Yanga karudi kwenye scenario ya Simba. Kwa hiyo hakuna kuchekana sasa. Na yeye kapigwa mechi mbili. Simba sasa atakuwa anamwambia haya, jitutumue na wewe kama nilivyojitutumua mimi, uende robo. Yanga anaweza kumgeuza TP Mazembe. Sisi tulimgeuza Vipers. Anaweza kumgeuza TP Mazembe nje ndani.
Hapo pazito hapo.
Si umeelewa? Kwa hiyo Yanga mwaka huu biashara yake ameharibu hapa hapa. Kwa sababu hii advantage kuanzia nyumbani, maana yake ni advantage kwako wewe, mkubwa, umeheshimika, mtu kakufuata. Alitakiwa ashinde hata kigoli kimoja kama Simba alivyoshinda. Lakini kikubwa uwe na pointi ngapi?
Tukija kwa upande wa Simba.
Na walivyokuwa watu wa ajabu. Simba kashinda goli 1-0 la penalti, wanamcheka. Yaani mtu aliyokuwa na shilingi 200 mfukoni anachekwa na mtu aliyokuwa hana hata 100.
Hana tabia.
Yaani mwenzio amekula ugali na chumvi, sawa ameshiba. Wewe hata ugali na chumvi uji una.
Uji una.
Unamcheka aliyokula ugali na chumvi. Sasa wewe una akili kweli? Kwa wao sio watu wa mpira. Kwa mimi ninaamini kabisa wanakwenda huko. Wanaenda kupigwa. Mama katoa ndege, lakini ndege ile inaweza ikarudi na hasara.
Sina, tukija kwa upande wa Simba Sports Club, mchezo wa kwanza amepata alama 3. Mechi bora kabisa, lakini baadhi ya watu hawajaridhishwa na performance ya Simba. Una kitu gani cha kusema hapo?
Hao sio watu wa mpira. Klabu bingwa nishazungumza, klabu bingwa hakuna mpira. Mashindano ya CAF mpira hakuna, ni plan, ni game plan.
Unaweza ukacheza vizuri na usipate matokeo.
Umeona mechi ya National na wale Abidjan? National kashinda 4-2, lakini umeona? Ukiangalia ile mechi unaweza ukasema National kapigwa. Lakini kumbe mtu kashachezea chuma 4. Wale Abidjan wanakuja wanacheza wao mpira, National akiupata counter attack kamba wanarudi. Yaani ndio mpira unachezwa hivyo, mashindano ya kimataifa. Mashindano ya kimataifa ni game plan na strategy. On the pitch na out of the pitch. Umeelewa? Uongozi unatakiwa utimize majukumu yake kwenye kuiplani mechi. Benchi la ufundi linatakiwa itimize majukumu yake, wachezaji wanaenda kumalizia shughuli pamoja na mashabiki. Mashabiki na wachezaji wanaenda kumaliza mechi uwanjani pamoja na benchi la ufundi. Uongozi una plani mechi. Jamani, mechi twende hivi, twende hivi, twende hivi. Kwa pale hamna ufundi yani. Pale ufundi ni techniques. Yaani timu bora inayopata matokeo kwenye mashindano ya kimataifa ni ile ambayo ina benchi la ufundi bora, lenye mbinu bora na lina wachezaji bora wanaochukua mbinu bora kutoka kwa mwalimu bora, wanaenda kuzifanyia kazi kwenye uwanja, ndio wanapata matokeo. Kama mwalimu wa Simba Fadlu kaenda away na El Hilal Tripoli, kazuia mwanzo mwisho kwa kaudi na sare. Kaudi Taifa kamtia chuma tatu. Tena kwa discipline kubwa, wanacheza wao El Hilal Tripoli, watu wanapiga kamba wanarudi. Simuona goli la Barua counter attack. Goli la Teba counter attack. Umeelewa? Kwa sababu wale walivyoanza kupata goli tu tayari wale wakaamini kwamba Simba tunaiweza, tutafute goli nyingi. Matokeo yake watu wanapiga counter attack wanawafunga. Wakachezea chuma tatu. Tumeingia makundi. Kacheza mechi ya makundi katangulia kupata goli. Alipopata goli tu biashara imefanya nini? Imekwisha. Kipindi cha pili karudi kazuia. Umeelewa? Hao ndo walimu bora. Na ndio maana niliwaambia mechi ya Yanga na Hilal Omdurman kinachocheza ni mabenchi ya ufundi. Yaani kama benchi la ufundi la Yanga ni bora, basi litapata matokeo kwa benchi la ufundi la nani? Wachezaji ni watekelezaji tu wa zile mbinu unazowapa. Ukiwapa mbinu bora, wakizifuata na wakazifanyia kazi, wanapata matokeo. Ukiwapa mbinu mbovu, utaambulia nini? Utaambulia ubovu. Kwa benchi la ufundi la Yanga ni bovu. Ndilo lilopelekea timu iende ikapotee. Si umeelewa? Kwa mwisho wa siku Simba pointi 3. Huyo ambaye hajalizika akatafute aende Barcelona.
Aende?
Barcelona si anataka mpira mwingi, aende Barcelona, Man City. Huyo Guardiola tu sasa hivi naye sometime akishinda goli moja mbili anapaki basi. Mpira sasa hivi plani. Mpira vitu vitatu: commitment, space na time basi.
Mambo yaendelee.
Zuia, ujue at what time do you defense, at what time do you hold, at what time do you attack. Basi ndio mpira wa sasa hivi. Na mwaga jasho lako. Umepata nafasi, tengeneza nafasi, tumia nafasi, zuia nafasi. Ndio Simba ilivyo sasa hivi.
Hivi tumalize na hili hapa GB 64. Katika kundi lenu sasa, umezungumza kwa habari ya Young Africans kwenye kundi lao, tuje kwa upande wa kundi lenu ninyi. Aliyekuwa anaonekana kibonde ni huyu Bravo, lakini amewasha kweli kweli pale. Unaiona nafasi ya Simba hapa kupenya na kuingia tu inayofuata GB?
Kaka, hakuna timu zinazoiogopa Simba kama Waarabu.
Waarabu na
Yaani ule Bravo yule ndo mgumu ule kwa Simba. Mswahili mwenzetu ule ndo tumetoa na jasho. Waarabu saa 10 Taifa. Wamejisemea watu wa Tabora mayo.
Mayo mama.
Wale hatari. Waarabu ndio kabisa kwa Simba. Yaani mechi ile najua lile kama ingekuwa ni Waarabu wangetapikiana, wangepigwa hata 8. Wale wagumu. Umeelewa eh? Na wale wamesaidiwa Na ndugu zetu hao kwenye game plan nje ya mechi. Ndio kidogo wameleta leta upinzani. Simba ni timu nyingine. Kwani nikuulize jambo wewe? Umeona wale hawa Bravo? Wale wanaenda kuchezea nyingi kule kule kwao. Simba ndio ilivyo.
Hapa mmewapiga goli moja.
Unakumbuka Diagospel? Diagospel hapa tuliwafunga ngapi? Si 1-0. Wakaanza kuongea ongea, afu kwao tuliwafunga ngapi?
Ilikuwa ngapi?
Kwao pale pale 3-1 Mgunda. Tulianza nao kwao tukawatia 3-1. Walivyokuja hapa wamesaidiwa saidiwa mbinu hapa tukawafunga 1-0. Si tunaharibiana mechi, tunaharibiana game plan. Ndio vinatokea vitu kama vile. Lakini I swear to God, wale Bravo wataenda kufungwa pale pale kwao. Tena Simba itakuwa bora away kuliko hapa nyumbani. Kama timu ya taifa ya Tanzania
Away Simba uko vizuri kuliko ndani.
kuliko ndani. Wewe utakuja kuona mwaka huu Simba inawezekana akashinda mechi mbili ugenini na sare moja.
Na sare moja. Mapema kabisa mnatinga hatua inayofuata.
Mapema sana. Mechi 4 Simba ameshafuzu. Tunaweka historia ya 21 22 ya kina Miquissone na Chama bora. Sio Chama huyu marehemu. Chama bora. Chama huyu ameshaisha. Kashajiishia. Lakini bado tunamheshimu Chama kwa sababu ameifanyia makubwa Simba. Mimi mpaka leo Chama bado naendelea kumheshimu.
Nikushukuru sana GBC.
Asante sana.